Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, niusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa kumekithiri mambo chungu mzima yanayoendelea hapa nchini Tanzania na dunia kwa ujumla. Kumekuwa na watu wanaojiita mitume na manabii. Hawa watu ni wa uongo. Kuwa makini sana usije ukadanganyika na watu hawa, kwa sababu tunatambua kuwa mtume wa mwisho ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hakuna mtume mwingine tena. Fuatilia video hii ya mhadhiri wa kimataifa Sheikh Othman Mazinge akielezea jambo hili kwa undani zaidi.
Hakuna mtu yoyote. Maroli yameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai buku, kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani. Ukienda kuulizwa siku ya Kiyama ni mtume gani alifungua hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni. Mtume mwenye hoteli. Shekhe ameuliza kwa nini dini zinakuwa njaa? Njaa imekithiri, njaa. Sasa hivi kuna mitume hatari. Yaani sasa hivi kuna mitume, lakini haya maneno haya ili imekuwa yatimie kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kudusi, anasema ukiona mitume mtu anadai, anakuja anadai utume, bwana, kuwa dunia imefika mwisho. Na Yesu anasema katika Mathayo 24:24, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kupoteza hata yamkini walio wateule. Ndio maana utakuta watu wanafanya maishara maajabu makubwa. Yesu anasema ukiona mtu anafanya ishara, basi huyo ni nabii wa uongo. Sisi mtume wetu wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad ndio nabii wa mwisho. Ukiona mtu anadai kwamba yeye ni mtume, manake kamdharau mtume, sio nabii, sio mtume. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mtume zaidi ya Mtume Muhammad, kwa sababu mtume amekuja akamalizia Uislamu. Ndio pale ilipoteremka aya 5:3 Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kama Uislamu umetimia na umeenea na umekamilishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa mitume wengine wanatoka wapi? Hawa mitume wote feki hawa, wote wote. Kwa hapa Tanzania mitume wetu wengi wanatoka Mbeya. Wengi ukimwona Mbeya, huyu ukiangalia Mbeya, huyu ukiangalia Mbeya. Hii ni kwa sababu njaa imekithiri na wanapitia kwa sababu wanasema wao ni waponyaji. Yaani mtu anajipa utume kwa sababu ya kuponya. Yaani Bwana Yesu alikuwa anaponya lakini hakujiita yeye mtume, aliitwa na Mungu. Yesu mwenyewe katumwa akaitwa yeye mtume, yeye hajasema mimi ni mtume. Yeye kaitwa. Na ndio maana Waislamu wote tunamkubali Isa ibn Maryam, mtume wa Mungu. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa mnayewasema nyinyi, kwa nini mitume wamekuwa wengi? Jibu lake ni njaa. Njaa imekithiri, na dalili ya kiyama ni watu kudai mitume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtahadhari nao. Na sisi tumeambiwa tuende na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Atakayefuata mafundisho ya mtume ataongoka, atakayefuata mafundisho ya mtu mwingine akija akidai ni mtume wa Mungu atakuwa amepotea.
Mazinge, katika hawa mitume sasa hivi kumekuwa na mitume wengi hawa wa uongo, wanadanganya watu, wengine wanawaamini, wengine hivi hivi.
Naam.
Unawahusia nini Waislamu katika hili na hawa Wakristo? Unawahusia nini haswa Waislamu wanaokwenda huko kwa mitume hawa wanaombewa na nini? Hebu wape kitu Waislamu.
Salamu alaikum. Swali lako zuri. Yesu anasema popote ulipokuwa mna mzoga ndipo unapokusanyika tai. Kwa hiyo mimi nataka kuwahusia Waislamu, Tushikamane na dini ya Allah, tushikamane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndio kitabu cha tiba. Mwenyezi Mungu anakisifu, alif lam mim dhalika alkitabi la raiba fihi huda lilmuttaqin, kwamba kitabu hiki hakina shaka. Ukiisoma Qur'ani unapata tiba. Na vijana wengi sasa hivi Waislamu wamesoma, wamemsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatengeneza dawa kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe unakwenda kuchukua dawa kwa mtu ambaye anajiita yeye ni mtume, hata dua hajui, kuoga janaba hajui, kwenda akienda chooni hajui kutayarisha. Wewe unafikiri kweli, unafikiri hizo dawa zake zitakuwa na udhu gani? Wewe unaamini gani kama hizo dua, hizo dawa zake ziko katika hali salama? Kwa hiyo hawa mitume wa kinafiki waongo wakubwa hawa watakiwa tujihadhari nao. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakuacha kitu, amefundisha. Mtume kafundisha tiba, tiba ambayo haitaki ushirikina, tiba ambayo ina maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitume wote waliyekuja duniani wote, hakuna mtume ambaye amekuja duniani akajisifia mwenyewe. Mtume huwa anasifiwa na Allah. Allah anatuambia huyu ni mtume wangu, mfuateni. Sasa hawa mitume wote mnaowaona hawa wajanja wajanja hao wote njaa, hakuna mtume hata mmoja aliyotajwa katika Qur'ani wala Biblia.
Unaonekana kwenye mitandao ya kijamii unasema mtume mmoja alikuwa anauza mchanga. Inakuwaje wanachukua mchanga wanauza watu mpaka wanauamini huu mchanga?
Tena anasema ule mchanga akaukanyaga Yesu. Sasa wewe Yesu anaweza kukanyaga roli zima la mchanga? Hii njaa, acheni njaa. Na nyie Waislamu acheni njaa. Nyie mnadanganywa kweli, mchanga kijiko mnauziwa 1000, acheni njaa. Sasa atokee shehe aje na lori msikitini aseme huu udongo kaukanyaga mtume, atakimbizwa na bakora huyo mpaka kiyama akanyagi msikitini, kwa sababu Waislamu tuna akili. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liul albab.